Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo ni siku yetu ya Jumatatu ambapo tunakuwa tuna maombi ya kuifungua wiki na kujiweka wakfu kwa Bwana. Lakini pia ninao ujumbe wako siku ya leo. Roho Mtakatifu amenipa ujumbe kabla ya kwenda kufanya haya maombi ya kujiweka wakfu. Kuna ujumbe tofauti kidogo, na tunaupata ule ujumbe kwenye kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari ule wa 9 hadi mstari wa 11. Maandiko yanasema, basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, na wakaja, si wamuone, si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamuone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Narudia. Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja, si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamuone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Tunaona hapa Wayahudi wameacha kupigana na Yesu na zile ishara ambazo ndio zinawatesa, wamekimbilia kwenda kupigana na muujiza uliotokea. Sasa wanajaribu sasa kumuua Lazaro, kwa sababu watu wakimwangalia Lazaro wanasema hivi, huyu ndiye aliyekufa eh? Hapa kafufuka kweli Bwana. Wanasema huyu ni Yesu, huyu Yesu, huyu ni Mungu, hebu acha tuokoke. Kwa hiyo nakuta kuna watu waligeukia imani kwa kuangalia muujiza uliotokea, sio kwa kumwangalia Yesu. Walimwangalia muujiza uliotokea. Ndio maana maandiko yanasema wamekuja si kwa ajili ya Yesu tu, lakini waje wamwangalie Lazaro ambaye wanamjua, na leo kweli amefufuka. Ni ukweli. Walipomuona imani zao ziliinuka, wakamwamini Kristo, wakageuka, wakaiacha dini ya Kiyahudi, wakamrudia Mungu. Sasa angalia ushuhuda huu ambao umetolewa kwamba Lazaro yuko hai, Lazaro aliyekufa yuko hai, kinawatesa hawa watu, si kwa sababu ya ule ushuhuda, ni kwa sababu ya jinsi watu wakiangalia ule ushuhuda wanavyogeuka. Nataka unielewe kitu kimoja, na huu ndio ujumbe wako siku ya leo. Muujiza wako unapotokea, shetani anaangalia ule muujiza, anataka kuuzimisha. Kwa sababu gani? Kuna watu wa karibu yako watakuona ya kwamba Bwana ametenda. Ulikuwa huna mtoto, umekaa miaka 6, 7, 8 hujapata mtoto. Sasa watu wameona tayari ni mjamzito. Watu wanaulizwa, umepataje ujauzito? Anasema, mimi nimeombewa kwenye madhabahu ya Anza Siku na Bwana, angalia nimepata ujauzito. Watu hawatataka kuuliza huyo mtumishi wa hiyo madhabahu ni nani. Hawatataka kusema uliombewaje. Wanauangalia ule ujauzito na wanakuona kweli miaka 8 umehangaika. Wanasema kweli Yesu ni Bwana. Wanamrudia Yesu na kumtafuta, si kwa sababu wanaijua madhabahu ya Anza Siku na Bwana ama wanamjua Pastor Myamba. Wanamwamini Yesu kwa sababu ya kila walichokiona. Kwa hiyo adui anataka azimishe. Kwa hiyo ataanza kupigana na muujiza wako ili watu wakija wasione ule muujiza, afute, amuondoe Lazaro ndani ya maisha yako. Lazaro ndani ya maisha yako ni nini? Ni fedha ile ambayo Bwana ameiachilia kwako. Lazaro ni nani? Ni muujiza wao wote, afya ambayo Mungu ameiachilia ndani yako. Ni Lazaro anayetafutwa. Myahudi anatafuta aiondoe ile. Wayahudi wanatafuta kuiondoa ile. Shetani anatafuta kuiondoa hiyo fedha ili wale waliosema alikuwa maskini ametajirika kwa ajili ya Yesu wasipate tena nafasi ya kumgeukia huyo Yesu. Kwa hiyo kuna namna ambapo muujiza wako unawindwa. Huo ndio ujumbe. Kuna namna ambapo muujiza wako unawindwa. Ndio maana unapopata muujiza usisahau hatua mbili za kuulinda huo muujiza wako, la kulinda huo ushuhuda. Namba moja ambapo nimeshaeleza sana kutoka katika kitabu cha Ufunuo, anasema akamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Usiache kutoa ushuhuda. Unapotoa ushuhuda unausiliba ule muujiza wako katika ulimwengu wa roho. Shetani hawezi kuja kuubeba tena. Unapotoa ushuhuda, unaambia namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na umwa na sasa ni mzima. Kile kitu katika ulimwengu wa roho kina nguvu sana. Usiache kutoa ushuhuda.
Lakini namba mbili, usiache kutoa sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani inasiliba ule muujiza wako, adui hawezi kuja kuutoa wala kuondoa mbele ya uso wako. Kwa hiyo hayo ni mambo mawili ambayo yanalinda ushuhuda. Ule ushuhuda wa jambo lililotokea yanaulinda ule ushuhuda kwamba usipotee. Sasa ukisoma kile kitabu changu cha Utunze Muujiza Wako, kuna mambo mengi zaidi ya haya mawili ambayo nimeyasema, ambayo yanaweza yakautunza muujiza wako. Lakini haya mambo mawili Roho wa Bwana amenielekeza niseme kwako leo ya kwamba ni mambo muhimu sana, hasa hasa kwenye platform tulio nayo, kwenye madhabahu ambayo Mungu ametupa, kwa jinsi ambavyo ukiandika ushuhuda wako unalinda muujiza, na ukitoa sadaka ya shukrani unalinda muujiza wako. Kuna watu hawashuhudii kabisa, anatendewa miujiza ashuhudii. Kuna mtu mmoja amekuja kushuhudia kwamba mimba imetoka. Unamuuliza umepata lini ujauzito? Ah, tulivyoombaga kipindi kile. Unajiuliza huyu mtu hata kusema, tumekaa wote tumeomba zaidi ya miezi miwili tunaomba, amesema kwamba na shida hii. Nikasema okay, tunaanza leo. Ndani ya mwezi wa kwanza, wa pili amepata ujauzito, amekaa kimya. Sio yule tena aliyekuwa anaandika message, baba uliniambia na leo tutaomba. Hayupo tena huyo mtu. Unakuja kushtuka anakuambia kwamba ujauzito umetoka. Na wengine wanakuja kushtuka anapoanza kusema baba, baba, mimba inatishia kutoka, naona kama damu inaanza kutoka, naona kama si kuna kitu fulani cha ajabu, naona si. Unamuuliza vimetokea lini hivyo? Haelewi ya kwamba adui alizuia ili asitoe ushuhuda, ili aweze kuichezea hiyo ujauzito autoe. Kwa hiyo lazima uelewe ya kwamba chochote unachopata kwa Mungu hakikisha unatolea ushuhuda. Umepona, ukitaka kutunza ule muujiza wa uponyaji wako, namba 1, shuhudia, sema Mungu nakushukuru kwa maana nimepona. Unaandika, mchungaji, namshukuru Mungu kwa sababu yale maombi yameniponya. Mchungaji, kuna hiki kilikuwa hivi na sasa kiko hivi. Usije ukaacha kutoa ushuhuda, unaulinda muujiza wako, kwa sababu maandiko hapa yanaeleza ya kwamba Lazaro anawindwa, yani muujiza wako unawindwa, adui anawinda kilichotokea. Lakini namba mbili, kuna watu wanafanyiwa matendo makuu ya Mungu, hawatoi sadaka za shukrani. Anafanyiwa jambo kubwa, anakuwa na mtoto, amepata mimba, hatoi sadaka, anabishia tu kukutumia kile kidude cha kwamba mchungaji, nashukuru kwamba saizi kuna vialama hivi vinaonyesha tayari ni mjamzito. Akiondoka hapa ameondoka. Alafu hawezi kutoa sadaka ya shukrani kwa wakati ule, na anakaa kimya. Sadaka ya shukrani ni muhimu sana katika ulimwengu wa roho. Ni muhimu sana. Ni kama vile wewe mtu anakuja unampa kitu anaondoka bila kushukuru. Siku nyingine kile kitu atakaporudi kusema naomba unielekeze kile kitu ulichonipa, naona kama kimeharibika, unaweza usipewe msaada. Kwa sababu gani? Ulivyopewa kile kitu hukuomba, hukushukuru, uliondoka. Kwenye kushukuru kuna ongezeko. Hakikisha unajiambatanisha na sadaka. Umepona, chukua sadaka yako ya shukrani, isilibe muujiza wako. Mungu nakushukuru nimepona. Unatoa sadaka ya shukrani. Ulikuwa una hali mbaya, una msongo wa mawazo, umeombewa, ghafla unaona kuna jambo jipya limetokea. Chukua sadaka ya shukrani, itoe. Uwe mwepesi sana kwenye sadaka za shukrani pale unapoona kuna jambo limetokea. Hakika utakuwa ni mtu wa kuhesabu miujiza kila siku. Utakuwa ni mtu wa kuhesabu ishara na za ajabu na Mungu kila siku. Utakuwa ni mtu wa kumuona Mungu every day, ukijiwekeza kwenye kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo linalotokea. Usiseme hili ni dogo. Kama ni dogo lisingekuja, basi lingekuwa sio lako, lakini mradi limekuja, mshukuru Mungu. Shika sadaka yako ya shukrani, itoe na umwamini Mungu ya kwamba unapotoa vingine vinakuja. Ndio taratibu, unavyotoa na vingine vinakuja. Ni ujumbe wako huo siku ya leo. Mungu akubariki sana. Nataka niombe sasa, tujiweke wakfu kwa Bwana, ikiwa ni siku yetu ya Jumatatu. Bwana akaitengeneze wiki nzima ikawe ni wiki ya baraka kwetu na ushindi katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya ibada yetu ya leo ya Anza Siku na Bwana. Asante kwa ajili ya neema ambayo unaiachilia katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, natamka neema na rehema. Mungu aliye hai, ninaomba rehema zako na neema zako zimfunike kila mtu. Tunapoianza siku na wiki, tunajiweka wakfu kwako Bwana. Kwa jina la Yesu, kila uharibifu hautapata nafasi. Wiki hii itakuwa ni wiki ya habari njema, ni wiki ya tofauti ambayo haijawahi tokea, ni wiki ya ishara, ajabu na miujiza. Ndio maana Mungu umefundisha kwa habari ya kutunza muujiza, kwa habari ya Ya kutunza ushuhuda. Roho Mtakatifu, ndio maana umesema nasi leo kwa habari ya ufahamu kwamba Lazaro anawindwa, yule Lazaro ndani ya maisha yetu ambaye amefufuka baada ya kufa, vitu vilivyofufuka na kufa, ile miujiza na ishara iliyotokea ndani yetu. Mungu liye hai, umetufundisha kwa sababu hii wiki unaenda kuachilia miujiza, ishara na ajabu. Roho Bwana, ninaomba ukaachilie neema mpya wiki hii. Mungu liye hai, unapoachilia ishara, miujiza na ajabu, wape neema watoto wako kuwa wepesi wa kukushukuru wewe, kuwa wepesi wa kushuhudia, kuwa wepesi wa kutoa sadaka za shukrani. Mungu liye hai, adui asiwadanganye kwa habari ya sadaka. Mungu liye hai, adui asiwapofushe macho wasione tena kwa habari ya sadaka. Mungu liye hai, achilia nuru yako, macho yao ya rohoni akapate nuru kila siku yetu hapa leo. Natamka baraka ndani ya wiki hii, natamka neema ndani ya wiki hii, natamka kibali ndani ya wiki hii. Mungu liye hai, milango iliyo wazi ndani ya wiki hii, neema ya kufunika iliyo ndani ya wiki hii, Mungu liye hai, adui hataiona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Natamka baraka kwa ndugu anayenisikia anapoondoka asubuhi ya leo kwenda kazini, kwenda kwenye biashara, ama yuko nyumbani. Mungu liye hai, natamka baraka kwa jina la Yesu. Na Mungu liye hai, wiki yote hii ikawe ya baraka na neema katika jina la Yesu. Ikawe ni wiki ya miujiza katika jina la Yesu, wiki ya ishara na ajabu katika jina la Yesu, wiki ya kibali katika jina la Yesu. Yaliyoshindikana yote wiki hii yanaenda kuwezekana kwa jina la Yesu. Mungu liye hai, nakushukuru kwa neema yako. Sante kwa mambo mapya unayoyaleta wiki hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu ni mwaminifu kwako, na unapotaka kujiambatanisha kwa sadaka kwa ajili ya kujiweka wakfu katika wiki hii, ili Mungu akaonekane ndani ya maisha yako, ili Bwana akadhihirike ndani ya maisha yako. Kuna nguvu katika sadaka. Unapoitoa sadaka yako ya kujiambatanisha na wiki ile, sadaka inaanza kunena yaliyo mema katika wiki. Sadaka inanena, inaanza kunena mema, inaanza kuzitafuta baraka mahali zilipo zikujilie. Ile sadaka inapiga kelele kwenye kiti cha enzi kusema yaliyo mema ambayo yanatakiwa kujilie ndani ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Mwamba. Unaweza kuwasiliana na mimi ama unaweza ukatoa sadaka yako kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema na wiki njema. Amen.